Na mtazamaji wa Jaxon TV, kama ilivyokuwa awali, ni katika tukio la Red Cross tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na hapa nipo na mgeni rasmi ambaye ni makamu mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Dar es Salaam, ambapo tazungumza naye machache. Mama, shikamoo.
Marahaba baba, hali yako?
Ah, salama tu. Ndio, unajisikiaje kuwepo hapa siku ya leo?
Mimi najisikia furaha sana kuwepo hapa kupata tawi letu lingine jipya UDSM hapa, kwa nimefurahi sana.
Ndio. Basi sijakwenda mbali sana, mtazamaji angependa kukufahamu.
Yeah, mimi kwa jina naitwa Rehema Haji Mwasara.
Ndio.
Yeah, ni makamu mwenyekiti mkoa wa Dar es Salaam na nimekuja hapa kwa niaba ya mwenyekiti wa mkoa ambaye hayupo kwa sasa hivi.
Na ndio.
Kwa hiyo mimi ndio huwa nakuja kwa niaba yake.
Okay.
Yeah.
Sasa tungependa kujua tathmini yako baada ya mkutano huu mkuu wa tawi la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah, ulikuwa mzuri sana mkutano mkuu, umetulia, vijana wametulia, tumefanya uchaguzi vizuri tu sana, tumepata viongozi ambao wao na wahitaji na sisi tulikuwa tunawahitaji. Cha msingi ni kufuata tu kanuni na katiba za Red Cross.
Sawa sawa. Sasa kutokana na kuanzishwa kwa matawi haya ya vijana, kumekuwa na faida gani kwa upande wa Red Cross mkoa wa Dar es Salaam?
Ya faida ni kubwa kwa sababu vijana ndio taifa la kesho. Kwa unapokuwa na vijana wengi kwenye chama, unategemea kuwa kunakuwa na ufanisi mkubwa, kunakuwa na kazi nyingi, kunakuwa na fursa pia nyingi kwa vijana. Yaani kunakuwa na vitu vingi. Kwa hiyo tunapofungua matawi kama haya kwenye vyuo, kwenye mashule, kwenye hospitali, huwa tunafaidika sana, huwa tunafurahi sana.
Umezungumzia fursa, pengine ni fursa gani ambazo vijana wanapata wanapokuwa katika matawi ya Red Cross?
Yeah, fursa zipo nyingi, lakini ujue kuwa Red Cross sio sehemu labda unasema unakuwa mwanachama, labda unapata chochote. Pale ni sehemu ya kujitolea.
Ndio.
Lakini fursa zilizokuwepo, unaenda kwenye masomo kama ya first aid, unakuwa unafunzwa vitu vingi sana. Kwa hiyo utakuta ndio wale vijana wengine wanakwenda kwenye mipira, kwenye matukio, lakini mpaka uende kwenye mafunzo.
Ndio.
Kwa hiyo ile ni fursa pekee ambayo hakuna kijana ambaye anaipata bila kwenda Red Cross.
Kutokana na uwepo wa Red Cross na kujitolea, upi wito wako kwa jamii ya Tanzania lakini pia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam?
Yani mimi wito wangu kama hapa kwa wanafunzi wa UDSM, naomba wajiongeze, wawe wengi zaidi, tawi liwe kubwa la mfano, kwa sababu UDSM ni na karibu watu 40,000, si ndio?
Ndio. Naam.
Yani watu wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwa na wanachama wengi sana wa Red Cross. Kwa hiyo karibuni sana vijana.
Nakushukuru sana mama kwa wakati wako.
Na sio vijana tu, hata watu wazima, kwa sababu panapokuwa na watu wazima kila jambo linaelekea.
Ndio. Kwa upande wa jamii, watu wazima wanawezaje kujiunga huko mitaani kiachana na shule?
Wanajiunga. Kunakuwa na matawi pia mitaani, kwenye kata mfano.
Ndio.
Kata zote karibuni zina matawi. Kwa hiyo kule watu wazima ambao hawako kwenye mavyuo, hawako kwenye maofisi, wanajiunga na wao. Kwa hiyo wapo.
Ndio. Nakushukuru sana mama.
Haya, asante sana, nimefurahi sana.
Asante. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Red Cross mkoa wa Dar es Salaam, ametupa machache ambapo anahimiza vijana kuendelea kujitolea na kujiunga na vyama au vyama mabaraza ya vijana wa shirika la Msalaba Mwekundu ili waweze kupata nafasi ya kujitolea, lakini pia kung'amua fursa mbalimbali za vijana ikiwemo masomo ya elimu ya juu, lakini pia kupata elimu ya huduma ya kwanza. Hii ni Jaxon TV, langu jina ni Saidi Ramadhani.